Mwaka mimi nimeshika vifiti. Nashukuru tena Mungu sana, nilishika mwaka nikiwa Shago. I'm so happy, I'm so glad manzije nilishika na nyanyangu, si ndio? Nilishika na mamangu, nilishika na mzae hapo hivyo. It was a nice experience. Kutoka hapo kidogo kidogo tukaenda Mombasa courtesy of Jambo Jet. Shughuli ilikuwa fiti pale na Bonfire Adventures, nilitembea. Kama ni raha nayo nilikula raha manzije, ni hadi nikachoka. Wale wase wale nilikulisha raha mpaka nikachoka yani. Na feel tu niko blessed, si ndio? Na today is on a Thursday. Na kama kawaida mimi napendanga kusema shughuli ikijipa, unafanya mama shopping kidogo kidogo, si ndio? Na bless community pia. Na nafurahia Mungu jo. Mmenilea pale account za mine zina grow. Facebook ina grow, YouTube pia ina grow. Na tuko soko ya Muindi Mweusi. Masaa yenye tuko shughuli watu itiki hata wakituita juu sasa tuko shughuli. Soko ya Muindi Mweusi manze iko na varieties of foods and varieties of services. Na hapo unaweza piga shughuli mingi tena sana, si ndio? Ukiona pale makabichi zimemwagwa, watu ni wengi, ni center na ni kasoko kana serve a lot of people. Kutoka ni pipeline, si ndio? Kutoka Imara Daima, kutoka huko chini Ruben pia wasa Ruben wanakuja huko South B Buruburu, si ndio? Kuna vitu zote hapa mpaka zinaenda shule nyingine kwa town, nilisikia hivyo, si ndio? Na nimesema wacha leo nitokee mtaa nipige shughuli nipigie mamse ka shopping pale kidogo. Ni aje maji? Nipigie mamse pale ka shopping kidogo kidogo. Na venye unaona soko iko so busy. Soko yetu ya Mukuru kwa Njenga iko busy tena sana. Inalishanga wasee wengi. Na hapa ndo Afande Deeno fanya shopping yake juu they are pocket friendly. That's one. You know that they are pocket friendly. They have varieties of food. Wagire. Muko salama? Varieties of food ziko hapa, chakula kwa wingi, matunda kwa wingi. Hii ndio soko imenilea kijana wangu kijana Sila. Hapo nilikuwa nakuja Malenge, ndio nilikuja Nduma, si ndio? Na mimi nikitoka hii soko ndasikia vibaya sana. In case nipigwe tu transfer nitoke hii soko. Niko sure nitapata soko ingine, lakini sijui kama wale wasee wa hiyo soko wanaweza active wenyewe wasee kwangu wakitinga. Wanasema napenda. Unaona kama huyu mamse hapa ni maminji hapa kujituma. Wasee watarapo wako hapo. Wanapiga shughuli, wasee huko wako shughuli daily. Wasee huko wanakuanga na shughuli hapo. Kwanza kuna pesa yangu moja anakuanga area, lakini ni kama ameenda nyumbani. Remember to watch, subscribe, like, comment our YouTube channel. Na tukianza tunaenda kwanza na mama wangu pale wa Nduma. Habari yako?
Good.
Uko salama?
Eh.
Januari inakupeleka aje? Amechanuliwa na besti yake.
Shilingi 150
Mama wangu wa Nduma sijui kama yuko ama shaenda.
Pack chacha unapata kwa bei nafuu.
Haya, pause hiyo.
Karibia, karibia customer,
Umetoka Mombasa?
Pause hiyo, nimetoka Mombasa. Soko yetu ya Wape Wape tumepatana na wadau wangu na wapenda sana Mamuri wa Nzenza, wanasema vijana kujituma. Nataka leo watuongeleshe, watuambie hii shughuli ya kubeba hizi vitu na zao. Walianza lini, inaendelea aje, nini unapitia aje, unalisha familia ama aje ndio kabla wanakutaka na
Ale.
habari ya mwaka wa Januari. Tunaona hapa
Yeah. Ngure iko tu sawa.
Umekuwa ukifanya kazi kwa miaka ngapi?
Na miaka 10.
Unazalisha watoto, chakula mnakula vizuri, mtaani wanakujua kama nani?
Sawa. Kora.
Mbona Mkora?
Jina mtaa.
Hiyo ndio jina mtaa. Hebu tuambie jina ya Mkora ilitoka wapi?
Nitokea tu kwa upande ya shughuli ya kazi.
Ulikuwa Mkora kitambo labda?
Tajiri ndio aliniita hiyo jina.
Mbona alikuita? Wewe unajua majina ni mingi, mbona uliitwa Mkora?
Maybe kuna venye aliona nakaa tu mkora. Yeah.
Januari ndio imeingia Januari kwa Januari inakupeleka
Upande yangu ya Januari.
Sasa takataka ni mingi tukikimbia na Desemba.
Iko
Mess. Inamaanisha aje watu wakuli nini?
Nikaa kuna uvumbuzi kula hivi.
Unasema watu wameshiba.
Hivyo hivyo.
Inamaanisha ina affect kazi yako mfuko unapata
Hela zimepunguka.
Zimepunguka. Naona uko na co-driver hapa, sio? Co-driver, habari yako? Wanakutanga nini?
Petero.
Ati nani?
Petero.
Petero mwenyewe. Petero uko na mkora. Kazi inawapeleka je?
Nasukuma tu.
Sasa leo umetoka wapi?
Kutoka kwa majuma
Sasa wewe ukipata hii pesa unapeleka wapi?
Ni ya kujimudu tu.
Hiyo na
Lazima watoto wakule, nilipe keja kama jina ndio
Asante sana. Hapo tumekuwa na Petero. Petero na mkora. Watu wakora. Wacha tuongee na atueleze venye Januari imekuwa. Habari yako mama? Wanakutanga na
Mama Chokie.
Mama Januari imekupeleka
Inanipeleka kwa vizuri.
biashara inakuwaje?
Iko chini. Eh. So iko tangu watoto warudi shule, biashara iko chini kiasi.
Oh, unamaanisha Desemba watu walikuja sana leo.
Eh,
Desemba ulikuwa unauza
hapo mbeleni kabla Christmas tunauza vizuri, tulikuwa tunauza hata mbili, saa hii hata moja kumaliza ni shida.
Shida.
Eh,
So unaingianga hapa kama kutoka saa ngapi?
saa 11.
Saa 11 uliamka.
Eh, eh,
Unakuja soko. Na kutoka unatoka saa ngapi?
kazi ikiisha.
Kazi ikiisha.
Eh,
So inaweza isha kama saa ngapi?
kuna wakati inaisha hata by saa 7, kuna wakati inaisha usiku saa 2.
Saa 2.
Eh,
Na sasa wewe kama unaamka hapa saa 11, inamaanisha kwa nyumba unaamka 4 4:30 hapo.
4.
4.
Eh.
Sasa mzee sasa sitaki kuuliza, lakini kazi mapema sana kila siku mzee biashara.
Hakuna, si ni lazima. Sasa ati hata yeye anaamka na anaenda kazi yake.
Sasa unaamka 4.
Hata anaamka saa 9 na anaenda kazi mapema na yeye. Hata yeye ako na biashara.
Hii masaa ya asubuhi, masaa ya asubuhi biashara inakuwa.
Ati nani?
Hii masaa ya asubuhi, masaa ya asubuhi.
Eh.
Mzuri sana. Sasa hiyo mnaachia nani kwa nyumba?
Najua kuna wakati kuna masaa, kuna masiku inafika sasa ni masaa ya kutafutia chakula, lakini saa hii ni kuamka na kuenda kazi kutafutia watoto.
Lakini sasa unaona kuna mtu anateseka kama umeamka 4.
Hapana, hapana, watu ni kuelewana.
Watu ni kuelewana.
Eh, eh.
Eh? Kabla tuende unaweza ambia je wale watoto wamerudi shule.
Nitawaambia wang'ang'ane na wajue hapo, wasidhani hapo maisha ni rahisi. Wang'ang'ane, wasome. Hata sisi kupata hiyo pesa ni ngumu sana. Kwa hivyo wang'ang'ane, wasidhani pesa inapatikana rahisi, ili wasome wakuje wakati wa maisha yao waweze kujisimamia, wasikuwe na mashida kama sisi.
Kuna mama kwa pale kwa plot na kazi yake ni 24/7 anasema hakuna kazi.
Eh.
Unaweza mwambia
Tamwambia atoke nje, kazi iko. Hata ukiamuka uanze kuzungusha matunda utapata kitu. Eh, kazi ya kukaa kwa plot watu ni kusaidia. Saa hii si ule wakati wa kungojea mzee, hakuna, maisha ni ngumu saa hii.
Mambo ni kusaidia.
Mambo ni kusaidia.
Mzee wako anakusaidianga kufua nguo
Hapana, hiyo siwezi taka anisaidie kama juu sijagonjeka, lakini kuwa mgonjwa anaweza nisaidia.
na kupika.
Hata kupika hiyo ni kazi yangu.
So pale mzae pale ile kazi ya kwa house boy, yeye anakusaidianga gani?
Si hajafika hapo juu, na yeye kazi yake ni ya kuenda ya kuenda kuenda.
Tetemesha video.
Mimi na mimi ananipea hii, anatusimamia na mimi hiyo nilipia.
Na watoto nao wanasema mzae na afanye ni wapi?
Ako sawa.
Sawa.
Eh, wanasimamia kila kitu.
Kabla tuende, mafans wako ama customers wako unaweza waambia nini?
Nitawaambia wabarikiwe sana juu wao ndio wananitoanga hapa, wananifanyanga watoto wangu wakule.
Asante sana mafans, macustomers na wakaribi tena na tena. Ko soko ya Wape Wape, na kitu moja ni bamba na hii soko ya Wape Wape ni Mavijana, wamama, wazae, inakwanga tu ni timu kujitu each and every time. Na niko na baadhi yangu kwangu hapo uniuzianga vitunguu. Ni kijana ni ubambika naye tena sana na ujituma, si ndio? Ni aje ji?
Poa sana.
Wanakuitanga nani?
Wananiitanga Samii. Niko hapa soko ya Wape Wape, tunajituma, tunang'ang'ana. Mimi niko na kabiashara ya kitunguu hapa saa hii. Najituma, najaribu niuze uze. At least tupate ka kitu.
So hii biashara ya kuuza vitunguu umekuwa ukiuza kwa muda gani?
Tuseme mwaka moja hivi na nusu. Ndio uwanga inanilisha, inasomesha watoto. Tuseme sio mbaya sana.
Sio mbaya. Tuko Januari 2025. Mwaka umeanzisha aje na hii mwezi wa Januari unakuanga mrefu sana. Unakupeleka aje?
Tuseme iko 50-50. Si mbaya sana na si mzuri sana. Lakini ni kujituma mambo yote. Tukiamini Mungu yupo.
Kuna makastoma wanakuanga na tabia either wanatuma pesa wana reverse ama wanakuuliza jina na ikishaleta kama Mwongela wanaenda wanafinya tu wana cancel. Kati ya wanaume na wanawake nani wako na tabia nyingi?
Hapo hapo ni wote. Wote wako na hiyo tabia wote.
Wote aje? Ehe.
Lakini kenye naweza waambia ni waache hiyo tabia. Mtu akituma pesa ya mtu hafai kureverse na hafai kukosa kutumia mtu pesa juu ni kazi.
Usha experience kitu kama hiyo wewe?
Nishipatana nayo.
Na huyo customer ulimshika ama ni pesa ilikosa kuingia? Ushashika moja?
Pesa alifanya kureverse pesa, lakini hata sijampata tena.
Yeah. Unamaanisha wakikuja wanaenda kabisa.
Wanaendanga kabisa kabisa. Sasa hawa wenye wako na hiyo tabia hawarudi tena.
Hao Wenye wako na hiyo tabia unaweza waambia aje?
Waache hiyo tabia, wajue hizi ni kazi. Mtu akitumiwa pesa, si reverse pesa ama akose kutuma.
Napenda sana. Kabla tuende mafans wako unaweza waambia aje?
Manzi wangu naweza waambia wakujie kitunguu hapa hivi kwa Mrasta, mali iko safi, aende wachangamkie wapike haraka haraka.
Napenda sana. Napenda sana, asante. Asante sana. Kuna huyu jamaa mwingine wetu, kuna huyu jamaa wetu tuongeleshe hapa kidogo. Tuongeleshe hapa kidogo. Umebeba mzigo gani kaka Brasa?
Kakamburasa nimebeba kakibuyu.
Kakibuyu hapa. Ah, nafurahia sana. Ila ndani kuna nini kaka Brasa?
Ikakamburasa mpaka tukae chini, lakini sasa wewe kainya na ambayo
Hebu eka kando hapo. Eka kando hapo tuone. Tuone labda unaweza kuwa umebeba madawa ya kulevya. Eh? Ah, hebu fungua tuone.
haina mbaya, haina mbaya ile.
Nini? Nini? Mbona unatuachia mzigo tena?
Haina shauri.
Eh? Tuko na mayouth man kutoka Mukuru kwa Njenga, Wape Wape soko Wape Wape, na mavijana wamesema wanataka kuongea kidogo. Nasikia kuna recruitment hii mwaka ya polisi, ndio? Ni aje my guy?
Fit sana.
Wanakuitanga nani?
Mimi najiita Makaveli ama Frederick. My nickname ni Makaveli. Mimi natoka hapa Mukuru kwa Njenga Wape Wape. Bana, tunataka kusema hivi, siku mayouth jo tuna try our best, lakini manze gava pia ituangalie sisi mayouth huku jo hatuna job, tuko hustling, tunapiga tu kwa hizi mavibanda hustling, kubeba maviazi, kubeba mavitunguu, kubeba. So tunaongelea hivi bana jo, watu waangalie siku mayouth tupate hata at least kazi. Tuko na familia, tuko na watoto pia wanatutegemea, lakini kitu yenye inatutatizi sana ni kazi. Sasa hapo ndio tunajaribu kuongelea serikali tuangalie kabisa siku vijana kwa hustle, hatuna hustling.
Kuna recruitment inakuja hii mwaka. Sijui umejipangaje wewe?
Mimi niko ready by the way. Sasa tunataka chance zao kuja hata kutu recruit please, pia watujali pia sisi mayouth.
Form 4 ulipatanga nini?
Mimi okay, si kumaliza form 4 lakini nilifika form 2 then nikaanza hustling juu ya maisha vile ilikuwa ngumu.
Lakini sasa hii recruitment ya polisi nataka mtu ako na certificate ya form 4.
Okay. Na pia watu angalie hata kama hatujamaliza form 4 pia watu angalie, tuko na wengine yes, tuko nao wamemaliza. Sasa sisi wenye hatujamaliza ndo tuko kwa hiyo problem, that's why tuna hustle hivi. Tuna sasa pia sisi inafaa tuangalie pia.
Sawa. Kabla tumalize, unaweza ambia nini watu wa soko, makastoma wako wenye unapelekeanga mboga?
Ningependa kuambia hivi, wa keep harding, wa keep bana kutu promote pia sisi watujali pia wanatujali Na so tunataka hata pia watuongeze, ni vile gava wanalia gava, mambo imekuwa magumu nini, sasa pia au pia wanatu mambo imeenda chini, sasa tunabaki tu tunasaidiana pia nao tu pole pole.
Asante sana. Huyo ni Utumano kutoka Mukuru kwa Njenga. Wacha kidogo tuongee na huyu mama tusikie venye anasema. Habari yako mama? Januari nakupeleka aje? Au unaitwa nani kwanza?
Mary.
Mary. Mwaka wa Januari nakupeleka aje?
Hii mwaka hainipeleki poa.
Shida ni gani?
Maisha imekuwa ngumu. Maisha imekuwa ngumu.
Kwani biashara yako ikoje mwaka wa Januari? Biashara yako kwani inaendeleaje mwaka wa Januari?
Inaendelea vibaya sana.
Na nini tena?
Hakuna pesa.
Hakuna pesa. Ukilinganisha sales zako za last year hapo December, November na wenye tuko Januari, tofauti kama kubwa?
Kuna tofauti. Afadhali hiyo last year.
Last year used to make a lot of sense. So inamaanisha uliweka savings mingi mzuri.
Si mingi sana.
Watoto wamerudi shule?
Watoto wamerudi shule.
Unaweza ambia aje wale watoto wamerudi shule na wale sana sana wako day school?
Nawaambia watie bidii tu. Yeah.
Na mtoto wetu wa kike mwenye ako day school bado?
Watie bidii.
Na wazazi wenye wanalipia watoto
Wang'ang'ane na maisha tu, wang'ang'ane kulipia watoto school fees.
Kabla tumalize, unaweza ambia je customers wako mafans wako pia?
Naweza waambia watie bidii kwa hii maisha. Kung'ang'ana tu.
Unataka kuwaambia walete ma friends zao, mabeshi zao kuja kupromote.
Naweza waambia walete hao mapenzi wao wakuja kunipromote juu hii maisha imekuwa ngumu zaidi.
Imekuwa ngumu sana. Shukrani kabisa. Tuko na brother ya Diamond. Brother Diamond, hizi vipi kaka brother? Uko fresh?
Uko fresh kabisa.
Naona leo umepigilia luku safi.
Unajua uko da tunapiganga luku safi hadi bado watu wanashtuka.
Kwa majina na kuchanga nani?
Mimi. Viniposa.
Viniposa mwenyewe. Naona unajaribu kujituma sana hii soko ya Wapewape. Siri ni gani? Unafanyanga kazi gani?
Mimi? Mimi kijana wa mtaani na sukumanga ama mkokoteni huko na huko.
Ile luku yote ni ya mkokoteni kweli unadanganya? Najua kidogo niliona ni kama DJ wa Diamond.
Siku moja nitakuwa DJ wa Diamond, lakini sijajua Diamond alipiga Willy Paul.
One of my realest friends. One of my friends, kwanza niwekee minji. Habari ya asubuhi.
Naomba ruhusa ndio unipige hiyo nini ama nikuamkie. Unaona nikikukalia utaamuka.
Threatened.
We, umepewa ruhusa na nani?
Ai, sio ndio umesema tukuja watu.
Huyu kwanza nikimlalia kalia tu hivi. Ha, hii na big bomba hataamuka.
Uwe na kupiga ile kiboko ingine mbaya.
Gari ya huyu inatosha mboga.
The shorter the monkey.
Huyu sio shota, huyu ni biga.
Hey. Happy New Year, hii mwaka pekee ya kuona.
Nilienda kuona baba watoto.
Ehe.
Yes.
Baby daddy.
Lazima tamo.
Ehe.
Yes.
Lamba lolo. Mwaka ulishikaje lakini?
Tamo. Wapi? Ilivuka poa. Yes. Yeah.
Naona hapo shughuli za minji minji.
Minji minji, kabo kabo. Kwanza nikuwekee ngapi? Hebu wekea huyu kabo mbili hivi.
Ni minji ya 100.
Minji, minji ya 100 kwenye hiyo masaa.
Weka sasa, shughulika.
Akona una smile hapa, unataka kulia ama ni maumbile?
Shughulika.
Wewe, unataka kulia ama ni maumbile?
Ngoja kwanza nikuje. Tumepatana na mama yao, mama mrembo, mama warembo. Wacha tujue jina yake, atuambie venye Disemba ilikuwa ka Januari venye kako. Niaje karembo?
Hey, saseni naitwa Maria. Tunapambana na Januari 1 2 1 2 kupeleka watu shule. Yeah, but so far so good.
Mtu first born wako kwa grade?
Nang'ang'ana. Siko na mmoja tu ako grade 3.
Grade 3. School fee ukilinganisha sisi tukisoma na saa hii, mtoto wa grade 3 ikoaje?
Eh. Si mbaya, lakini si unajua lazima imeongezeka juu ya economy. So tunapambana tu. Eh,
Januari nayo inakupelekaje?
si mbaya. Sio sema ni mbaya. Eh,
Uko na goals gani hii 2025 tukiingia? Kama tumeingia.
goals 2025. Goals ni mingi.
Hebu tuambie tu mbili zenye umepanga. Tukimaliza tuko na bazenga wangu hapa wa Raida Kadere mwenyewe umekingishwa Faidena akitoka tu kazi amefikiria. Niaje?
Poa sana.
Wanakuitanga nani?
Mimi naitwa Willy.
Niko fiti. Napambana na hii Januari kwa soaso, tukipambana tu.
Disemba biashara yenu ya bodaboda ilikuwaje?
Disemba biashara ilikuwa mzuri, tulifanya kazi. Sasa tunapambana na Januari, inakauka siku moja mbili kuko kuzuri, ingine kuna kauka hivyo hivyo.
Naona ndugu yako umesuka G-Unit yenyewe.
Yenyewe.
Naona ni kama umeiga ile matatu ya Embakasi.
Eh.
Makajana wenye wako mtaa unaweza waambia je?
Vijana wenye wako mtaa naweza waambia wajitume. Wasa watafute do, wajitume. Waondoke hizi stories za crime, wapige wira.
Piga wira. Shughuli wajitume, wajitume. Tumeona mavijana wanatumia motorbike kuibia watu sana msimu wa Disemba. Iliwaharibia sana kazi, jina ya kikazi.
Eh, hiyo ni ukweli. Utapata kuna mtu ako na senge lakini yeye apigi shughuli ya kazi, yeye ni kuibia, lakini wengi utapata ni wale wako stageless. Huyo mtu akisha kuibia, uwezi, hakuna mahali utampata. Juu hakuna stage yenye anabebea. Unasema naenda kumtoa kwa ile stage. Juu kama hapa kwetu ukiimbiwa na mtu wa hapo, unajua ni wa hapa, unakuja useme fulani ndiye aliniimbia na anabebeanga hapa. So itakuwa ni rahisi kumtrace.
So unaweza ambia nini watu wa motorbike wakisikia maneno kama hiyo?
Ninaweza ambia watu wa motorbike wa make sure wenye wanafanya kazi na wao wako na stage, hiyo itasaidia sana. Oh.
Kuna mavijana wamekuwa wakitaka kujoin stage ila wanaitishwa pesa mingi kama 20,000. Mbona iko hivyo?
Unajua ita depend na mahali mmefikia kama stage na vile mmefanya savings zenu kwa hiyo stage yenu.
So ule kijana ana pesa na kuna nduthi, mnaweza msaidiaje?
Ule kijana hana pesa na ako na nduthi, unaweza kuja uongeleshe watu after maybe kama ile contribution uko nayo kidogo, hiyo ingine ulipe ukishaingia wira.
Wale makajana wako kwa nyumba unaweza waambiaje tukimalizia?
Wale makajana wako kwa nyumba waamue waamke, watoke nje, wapige shughuli.
Niko sure kuna customers, mafans wako, mabeshte, kabla tutoke unaweza waambiaje?
Naweza waambia wakuje tuwabebe, tukiaso pamoja, tuko hapa juu yao.
Wabebe, hata mimi Bazenga leo ndo ananibeba mpaka kwenyewe, na hivyo ndo tumefunga show ya Afande Deeno. Thank you so much, cameraman.